Nianze kwa kuwapongeza wote kwa kutoa mchango mkubwa katika mkutano huu wa nusu mwaka wa Mahakama ya Rufani. Ninafahamu kwa hizi siku mbili za mkutano zimekuwa na uchovu, ukizingatia majaji wa rufani mmebeba majalada ya sessions zitakazoanza tarehe 21 mwezi wa 10, kinyume kabisa na Mrs. Sadaka alivyokuwa anatuambia, we are not creating space. Bado mmeweza kushiriki kikamilifu katika kusikiliza mada mbalimbali na kutoa michango yenu kwa uchangamfu mkubwa. Ni lazima niwapongeze waliotayarisha mkutano huu, watoa mada waliojitayarisha kwa kina, na sisi wajumbe wote ambao tumeonyesha kuridhika sana na kuonyesha shauku kubwa ya kuelewa na pia kutoa michango yetu ya ndani ya hizi siku mbili tumekuwa pamoja. Mimi ninaamini mafunzo tuliyopata hizi siku mbili yatatupa sisi uelewa mkubwa wa shughuli za mahakama kama zinavyoendelea kuboreshwa, na ninaamini mtakuwa mabalozi wazuri kwa wenzetu ambao tumewaacha maeneo yetu ya kazi. Jambo lingine ambalo ningependa kulipongeza ni kwamba secretariat ya mkutano huu imewaalika na kuhakikisha wajumbe waliohudhuria mkutano huu wa nusu mwaka wametoka katika kada zote katika utumishi wa Mahakama ya Rufani. Hawa wote ndio wanaoiwezesha Mahakama ya Rufani kufanya kazi ya kutoa huduma. Hivyo wawakilishi wa kada zote za utumishi kwa pamoja tumesikia mwelekeo wa maboresho ya kimkakati ya mahakama, vile vile kwamba nyinyi wote ni sehemu ya mafanikio na pia nyinyi ndio watatuzi wa changamoto mbalimbali ambazo zimeainishwa katika kikao hiki. Niwahakikishie kwamba wasilisho kuhusu maslahi, ingawa mada zilizungumzia zaidi kuhusu waheshimiwa majaji, mapendekezo ya tume kwa mamlaka yaliwagusa na kuwahusu watumishi wa kada zote za ngazi zote za mahakama. Tume ya Utumishi wa Mahakama pia na uongozi wa mahakama wanafahamu mchango mkubwa unaotolewa kila siku na kada wezeshi katika mafanikio ya mahakama. Jambo lingine ambalo ningependa kulitamka, tunaomba secretariat iliyotayarisha mkutano huu ihakikishe yote yaliyoahidiwa kutekelezwa yanafanyiwa kazi mapema na vile vile yanatekelezwa. Jambo lingine ambalo ningependa vile vile kulitamka ni umuhimu wa sisi kuelezea na kufafanua matunda ya maboresho. Katika kila aina ya maboresho ni lazima tuwe tayari sio tu kuitaja na kuainisha hayo maboresho, bali kuelezea historia yake na faida zake kubwa kwako wewe, kwa wadawa, kwa uchumi wa nchi na hata kwa ustawi wa Tanzania. Na leo tumeona kwamba baadhi ya maswali yaliyokuwa yanaulizwa majibu tayari yako kwenye nyaraka mbalimbali za kimaboresho. Kwa hiyo unapokuwa katika utumishi wa mahakama, hakikisha unasoma nyaraka zote ambazo zinahusu historia ya mahakama, maboresho ya mahakama, ili ukiongea uwe unaongea ukiwa tayari umewezeshwa na hiyo historia na ufahamu wa mahakama. Na jambo lingine ambalo ni vizuri tuwe tunaelezea kwa undani zaidi ni faida ya maboresho. Mara nyingi tumezoea kutaja majengo, kutaja mifumo ya tehama, lakini ni nadra sana huwa tunatamka faida kubwa ambayo inatokana na huo uwezeshaji. Nitawapa mfano faida ya mfumo wa usimamizi wa mashauri ina faida gani kubwa zaidi ya kufunga ile mifumo na kuitumia. Faida moja ambayo inaonekana wazi ni kuongeza tija au productivity. Inaongeza ufanisi au efficiency, na vile vile inaongeza uono wa viwango vya utoaji wa huduma kwa kila anayetumia huo mfumo. Kwa mfano, majaji, wasajili, mahakimu, masjala za mahakama, wadau wa mahakama na hata wananchi wa kawaida wanaoingia katika mfumo huu kutafuta taarifa wataona kila hatua za shauri hilo. Huo ni uwazi ambao ni faida kubwa ambao unaonekana. Faida ya pili kutokana na mfumo huo, unaongeza ufanisi wa viongozi wa ngazi mbalimbali za mahakama wenye majukumu ya usimamizi. Inatusaidia usimamizi kujua nani anafanya nini, jambo fulani liko kwa nani. Hili ni jambo ambalo ni vizuri tunapozungumzia maboresho tuwe tunaongelea zaidi Faida kubwa ambayo inatokana na hayo maboresho. Kwa mfano, jaji au hakimu mfawidhi ataweza kuona kila hatua ambayo shauri lolote limepitia na kufikia mbele ya jaji aliyepangiwa. Nakumbuka zamani tulipokuwa Mahakama Kuu, wakati mwingine ukipangiwa jalada unaweza kulifungia kwenye kabati na jaji mfawidhi asijue jalada lile limefikia wapi, limefikia hatua gani, lakini nafasi hiyo hakuna tena kupitia mfumo wa e-case management. Mfumo huu utawezesha taarifa muhimu za mashauri kupatikana kwa yeyote atakayehitaji na ambaye ataruhusiwa. Kwa hiyo upatikanaji wa taarifa vile vile ni faida kubwa ambayo inatokana na huu mfumo. Mfumo huu vile vile unapunguza gharama zinazohusiana na michakato ya hatua mbalimbali ambayo mashauri yanapitia. Hata mwananchi wa kawaida ambaye pengine angekuja mahakamani kutafuta taarifa anaweza kupata zile taarifa akiwa kule ambako yupo. Jambo lingine ambalo ni faida kubwa ya mfumo wa e-case management, sasa hivi mahakama za Tanzania na wadau wake na wananchi tunazalisha data nyingi nyingi sana. Mfumo huu utapunguza makosa, mfano kukosewa au kubadilika kwa majina. Sisi ambao huwa tuna baadhi yetu ambao tunaenda kwenye session za mara kwa mara mahakama za rufani, mara nyingi tunaposoma yale majalada magumu, unaona moja kwa moja jina linalojitokeza ukurasa wa kwanza linabadilika unapofika ukurasa wa pili, na unapofika katika hatua ya hukumu kunakuwa na vibadiliko vidogo katika jina la yule mtu. Kwa hiyo tukiwa na data ya kutumia mfumo, hayo mabadiliko madogo madogo yanakuwa hayapo kabisa. Huo ni ushahidi kwamba mfumo huu una faida kubwa sana. Vile vile leo Mheshimiwa Mrisho ametueleza kuhusu faida ya kudijiti, ile hatua ya kudijiti hukumu ambazo tunazizalisha kila siku, na kwa namna gani zinapowekewa mfumo wa artificial intelligence zinatuwezesha sasa kupata taarifa nyingi zaidi katika kila hukumu ambayo inapandishwa. Kwa hiyo faida kubwa ambayo tutapata kutoka katika zoezi ambalo linaendelea la kudijiti ni kwamba mahakama itafanya shughuli zake za msingi za utoaji haki badala ya kutumia makaratasi au majalada. Sasa hivi itafanya shughuli zake kwa kupitia hizo nyaraka laini. Hii kudijiti kutahakikisha kuwa nyaraka zinapatikana na zinakuwa kamili na zinakuwa sahihi bila dosari yoyote. Vile vile kudijiti kutaondoa adha ya nyaraka za kumbukumbu muhimu kutoonekana au kupotea. Kudijiti vile vile kutaondoa adha ya kila mwaka kutayarisha orodha ya mashauri ambayo nyaraka zake hazionekani na mashauri haya ya jinai hayaonekani. Nimeshawahi kuona orodha ndefu ya mashauri ambayo nyaraka hazionekani, kwa hiyo rufaa haiendi mbele wala kurudi nyuma. Wakati huo huo magerezani wako wahusika. Kwa hiyo kudijiti kunatusaidia kuondokana na adha hiyo. Mtendaji wa Mahakama ya Rufani ametuelezea kuhusu changamoto za kujazana kwa nyaraka katika vyumba vya Mahakama ya Rufani, kiasi kwamba utakuta nyaraka zinachukua nafasi kubwa ya ofisi na watumishi wanakosa hata maeneo ya kufanya kazi kwa sababu nyaraka zinazidi. Kwa hiyo kudijiti kutatusaidia sana katika kuondokana na hilo tatizo. Kwa hiyo tuwe tunaelezea maboresho, lakini tusiwe tunasahau kutaja faida kubwa inayotokana na yale maboresho. Mfumo mwingine ambao nitaomba sana waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, mtakapokuwa mnaenda katika session, angalau kuutembelea na kuona unafanyaje kazi, kwa sababu mfumo huu wa kutafsiri na kunukuu, transcribe and translation au TTS, umetusaidia sana kuweka sauti katika maandishi, kutranscribe, na vile vile unatumika kutafsiri kutoka Kiswahili kwenda katika lugha ya Kiingereza na kutoka Kiingereza hadi katika lugha ya Kiswahili. Mtakumbuka kwamba Mahakama ya Tanzania kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitumia kiasi kikubwa sana cha fedha kuingia katika makubaliano na kampuni ya Italia Almawave Ili kuipa Mahakama ya Tanzania ruhusa ya kutumia akili bandia iliyotengeneza mfumo huu wa TTS ambao unatakiwa kutusaidia kutafsiri Kiswahili kwenda Kiingereza na kutoka Kiingereza hadi Kiswahili. Mahakama ilijiwekeza katika kuufundisha mfumo na muda mwingi sana ulitumika na watumishi wa mahakama kuufundisha mfumo. Kwa mfano, mahakama ilirekodi masaa 400 ya sauti. Kati ya hayo masaa 150 yalinukuliwa katika maandishi au transcribed, masaa 50 yalifasiliwa au annotated kwa kuonesha neno lililoandikwa na linavyotamkwa katika matamshi ya Watanzania wa kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba pamoja na kutumia fedha nyingi sana kupata leseni ya kutumia huo mfumo, fedha nyingi vile vile zilitumika katika kuufundisha huo mfumo ufahamu Kiswahili na Kiingereza kinavyozungumzwa na Watanzania wa kawaida. Kwa hiyo, waheshimiwa majaji, katika shughuli zenu za session hakikisheni mnaangalia, je, huo mfumo kweli unafanya kazi? Mnaweza kuutest katika wakati mnaendesha kesi, mnajaribu kama kweli unafanya kazi. Je, unapokea sauti? Je, unatafsiri? Sasa zile changamoto ndio zitatusaidia kuufundisha ule mfumo uwe katika ubora. Na mfumo huu umefungwa katika mahakama kadhaa 11. Mahakama Kuu Divisheni ya Biashara, huu mfumo upo, tunategemea unafanya kazi. Kituo Jumuishi Temeke, huu mfumo upo. Kituo Jumuishi Kinondoni, huu mfumo upo. Mahakama Kuu Hujumu Uchumi, huu mfumo upo. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, huu mfumo upo. Mahakama Kuu Musoma, Kituo Jumuishi Mwanza, Mahakama Kuu Bukoba, Kituo Jumuishi Dodoma, Kituo Jumuishi Morogoro. Kwa hiyo mnapotembelea session katika hivyo vituo, piteni kidogo pembeni. Je, huo mfumo unafanya kazi? Je, mnaweza kuutumia? Kwa mfano mimi nilivyokwenda Mwanza, katika session ya Mwanza, nilijaribu kuutumia ule mfumo. Kwa hiyo tuliweza kugundua dosari chache za kuweza kufanyiwa kazi. Sasa kama kila mtu, kila mmoja wetu kama ni kiongozi, tukiweza kujaribu ule mfumo, tukaibua zile dosari, tukafundisha akili bandia iweze kurekebisha, itatusaidia sana, hasa katika safari zetu za kuwa mahakama isiyotumia karatasi. Jambo lingine ambalo ningependa kuwasisitizia ni kila jaji wa mahakama ya rufani afahamu maboresho kwa kina. Kwa bahati mbaya, maboresho mengi unakuta yanajulikana kwa watu wachache tu. Kukitokea swali kuhusu maboresho, kila mmoja wetu anamwangalia Dr. Rumisha yuko wapi. Tunatakiwa kila mmoja wetu ajue tumefikia hatua gani katika maboresho, kitu gani kinaendelea. Leo tumeelezwa kuhusu majengo, ujenzi unaoendelea, tunatakiwa tujue kiasi kwamba tukiulizwa ujenzi wa aina gani unaendelea, tuweze kuwa wasemaji wa mahakama, kwa sababu viongozi wa mahakama hawezi kuwa sehemu yoyote ile ambayo tunatakiwa kuwa. Mimi siku zote huwa nasema lazima tufahamu strategic direction ya mahakama, mwelekeo. Kuna timu moja ambayo Mheshimiwa Maige anaipenda sana, kulikuwa kuna mchezaji wao wa zamani anaitwa Zamoyoni Mogela. Sasa huyu mchezaji alikuwa na sifa moja, akisimama sehemu yoyote ya uwanjani huwa siku zote anajua goli liko wapi na anajua vipimo vya goli, kiasi kwamba hata mpira ukimgusa au ukimbabatiza ule mpira lazima utaingia golini. Maboresho hivyo hivyo, lazima tujue unaelekea wapi. Mtu akikugusa tu, mmefikia wapi kwenye maboresho, uweze kusema bila kumtafuta Dr. Rumisha au kumtafuta mtendaji mkuu wa mahakama ili aweze kutusaidia. Katika hizi siku mbili tumejifunza mambo mengi sana, mengi sana. Nadhani ni sehemu muhimu sana ya kupata mrejesho wa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda wa mwaka au zaidi ya mwaka tangu mwaka jana tulipokutana. Kwa mfano muhtasari wa kikao, kuna mambo mengi sana ambayo pengine hata mimi nilikuwa nimeshasahau, lakini ni nafasi ambayo Tumekumbushwa. Taarifa ya msajili wa mahakama ya rufani ilikuwa vile vile ina elimu kubwa sana kwa kila mtu, na hasa kada nyingine ambazo zinasaidia majaji. Wao vile vile wanajua kuwa wao ni sehemu ya mission ya mahakama ya rufani. Zile takwimu vile vile wao ni sehemu ya zile takwimu. Kwa hiyo taarifa ya msajili wa mahakama ya rufani, vile vile taarifa ya mtendaji wa mahakama ya rufani vile vile ilitusaidia sana kujua mambo mengi sana ambayo ni muhimu. Sasa yale mambo nawaomba mtakapokuwa mnarudi katika maeneo yenu ya kazi, vile vile mjaribu kuambia wale ambao hawakupata bahati ya kuja. Mkutano huu vile vile umetukumbusha utumishi wa mahakama ni utumishi ambao kama kauli mbiu yetu inavyosema ni utumishi ambao unaongozwa na uwazi, uwajibikaji na uweledi. Na hili tumeliona kwenye takwimu mbalimbali ambazo zimetolewa, ambazo zinataka uwazi. Tunakaguliwa kila siku. Unapoingia mahakamani unakaguliwa, unaposikiliza shauri unakaguliwa, hukumu yako inachambuliwa. Kwa hiyo hayo ni maeneo yote ambayo yanaonyesha kwamba shughuli za mahakama ni shughuli za uwazi na shughuli ambazo zinatufanya tuwajibike. Mada iliyotolewa na Mheshimiwa Kario Mrisho leo nadhani ni muhimu sana. Ni muhimu sana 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 kiasi kwamba tunaona kuna haja ya kupata uelewa zaidi ili akili bandia ambayo yuko ndani ya TanzLII iweze kutusaidia. Na TanzLII ni sehemu ya maboresho, kwa sababu ukiangalia nyaraka za maboresho zinasema kwamba kwa muda mrefu tangu mwaka 2016 wakati ule mradi unatayarishwa, ilionekana kwamba zilikuwa hazijachapishwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna upungufu wa kupata maamuzi, matumizi ya typewriters, stencils, hazikuweza kukidhi mahitaji ya hukumu ambayo ilikuwa ni makubwa. Kulikuwa vile vile kuna ugumu wa kuhifadhi nakala za hukumu na kujua kilichomo ndani ya hukumu. Saizi watafiti wa nchi za nje wao wanatumia TanzLII kuliko pengine tunavyo. Wanaweza kufanya utafiti kuhusu mashahidi, wanaweza kufanya utafiti kujua aina gani ya makosa yako sehemu gani ya Tanzania, aina gani ya makosa yameongezeka. Kwa hiyo zile taarifa ambazo zimesheheni ndani ya hukumu watu wanaweza kuziibua na kuzitumia katika kuzifanyia utafiti. Kwa hiyo hili la TanzLII zimetusaidia sana. Nakumbuka Tume ya Warioba ya Rushwa mwaka 1996 ilizungumzia kwamba kulikuwa kuna viashiria na mianya ya rushwa katika maeneo ya kuomba na kupata hukumu, nakala za hukumu. Ilikuwa upatikanaji wa hukumu ilikuwa ni lazima utumie, na wakati mwingine hukumu zilikuwa zinafichwa ili kuchelewesha haki yako ya kukata rufaa. Kwa hiyo huo mwanya umezimwa baada ya hukumu zote kupatikana kwa urahisi zaidi. Mada ya Mheshimiwa Mrisho imetuonyesha kuwa TanzLII ina faida kubwa katika utafiti na inaweza kutusaidia kuachana na maamuzi yanayokinzana. Na nilifurahi sana nilivyoona interest ambayo waheshimiwa majaji mlionyesha namna ya kuweza kufanya utafiti ili kuweza kuondokana na changamoto ya maamuzi yanayokinzana. Na vile vile ningependa kumshukuru Mheshimiwa Jaji Mstaafu Msofe. Nadhani mada yake vile vile ilibeba historia kuhusu tabia, tamaduni zetu na mazoea yanayotuongoza sisi majaji wa rufani, na vile vile tulibadilishana naye mawazo kuhusu namna bora ya kuboresha huduma za mahakama. Na jambo lingine ambalo alitukumbusha kwamba kila jaji wa rufani ni sawa na jaji wa rufani mwenzake, na vile vile ni sawa na jaji mkuu katika uandishi na utoaji wa hukumu. Mnapokaa katika jopo, jaji mkuu akiwa mwenyekiti wa jopo, Yeye ni sawa na majaji wengine wote ambao wako katika lile jopo, na alitukumbusha kwamba katika kutoa hukumu, katika kusikiliza mashauri, hamna seniority au juniority, wote ni sawa. Tunaishi kwa usawa, heshima, udugu na umoja. Hivyo basi, ujumbe kwa waheshimiwa majaji wapya wa rufani mliojiunga na familia ya mahakama ya rufani, eleweni kuwa msifiche au kuzuia uwezo wenu au ujuzi wenu au weledi wenu kwa kujitokeza. Msione kwamba pengine kuna junior au senior na una mchango katika kuiboresha mahakama ya rufani, ukaona wakati hujafika mpaka namba zako zipunguke punguke ziwe single digit ndio uwe na uwezo wa kusema. Unaweza kusema hata sasa ukiwa katika double digit ya namba za mahakama ya rufani. Tumepata bahati vile vile ya kusikiliza kazi kubwa inayofanywa na Judiciary Rules Committee chini ya Mheshimiwa Rehema Mkuye. Kamati hii katika makabrasha, katika andiko la maboresho, hii ni moja ya sababu ambayo Benki ya Dunia ilikuwa na utayari wa kutoa zile fedha za maboresho. Ilitambua umuhimu wa kamati hii ya kanuni kwamba ni muhimu sana, na hali ilivyokuwa ni kwamba baada ya Mahakama ya Tanzania kutayarisha mpango mkakati wa mahakama awamu ya kwanza, ilitumia huo mpango mkakati kujenga hoja kwa serikali ili itafute fedha za kutekeleza mpango mkakati ambayo ndio ilete maboresho. Sasa wakati wa majadiliano na serikali na Benki ya Dunia, ndio wakaja na andiko la mradi ambalo wengi mnafahamu kama Tanzania Citizen Centric Modernization Project, ili iwe ndiyo chombo cha kutekeleza mpango mkakati wa mahakama. Na hii project ndio ilipewa fedha za mkopo wa Benki ya Dunia kuwezesha kufanya mambo mengi ambayo yanafanyika. Sasa eneo moja ambalo lilionekana kuhitaji maboresho ni eneo la sheria na kanuni ambazo zilionekana kuwa zimepitwa na mabadiliko ya dunia na zilionekana kuwa haziwezi kubeba maboresho ya kuweka mazingira ya utawala bora, utawala wa sheria, mazingira bora ya biashara na mazingira bora ya uwekezaji. Kwa hiyo waliangalia sheria zetu wakaona bado ni za kizamani, zimeachwa nyuma, na ikaonekana kwamba mahakama iitumie kamati ya kanuni ili kuboresha hizo sheria za Tanzania. Na hoja zilizokuwepo wakati huo kwamba kama unataka kushindana na nchi kama Singapore katika biashara au katika uwekezaji, lazima uangalie mahakama zako zina taratibu, vina ngazi nyingi sana hadi kupata haki, kwa sababu wenzetu wa Singapore wamepunguza sana zile hatua ambazo mashauri yanapitia. Kwa hiyo mradi wa maboresho, kazi moja ambayo ilipewa kamati hii ni kuhakikisha kwamba hizo hatua mbalimbali ambazo shauri zinapitia zinapunguzwa ili Tanzania kupata haki iwe ni rahisi. Kwa hiyo hii kamati imefanya mambo mengi sana sana sana, na ninaambiwa tangu 2013 chini ya wenyekiti wa Jaji wa Rufani mstaafu Rutakangwa hadi sasa imeweza kutayarisha kanuni kati ya 60 hadi 70. Hata wenyewe hawajui ni ngapi. Na vile vile wametoa mapendekezo mengi sana ambayo yamezaa sheria. Na hapo ndio nazungumzia ukaribu kati ya kamati ya kanuni na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu ya urahisi pale ambapo tulikuwa tunaona kamati inaona kwamba ili tufanye maboresho ya kanuni ilihitaji kurekebisha sheria. Mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa anaelezwa, alafu anabadilisha ile sheria, alafu tunatunga kanuni zinatungwa. Na ndio maana hii kamati ya kanuni inachukuliwa kama ndio moja ya sura za maboresho, wale ambao wako kwenye front line ya maboresho kutokana na kazi yao kubwa. Na Benki ya Dunia mara kwa mara wanapofika kufanya review zao, moja ya maeneo ambayo huwa wanaangalia Ni kazi iliyofanywa na hii kamati. Na baadhi ya kanuni muhimu sana ambazo zimetungwa na kamati hii ni pamoja na hivi majuzi kutunga audio and video recording of police interview of suspects, kwamba badala ya polisi kuwahoji na kuandika maelezo ya watuhumiwa, basi kuwe na studio maalum ambazo zitatumika kurekodi yale yanayotokea na vile vile kuchukua picha. Sasa ili kuwasaidia polisi kwenye hili, kitengo cha maboresho kinafikiria tutayarishe baadhi ya hizi studio ambazo zitakuwa ni sehemu ambazo maelezo ya washtakiwa yatachukuliwa, picha zao, badala ya kutegemea yale maelezo yaandikwe kwa mkono wa polisi. Na hii pengine itapunguza malalamiko ya kubambikiziwa kesi au kusema maelezo yangu nililazimishwa kuyatoa. Sasa hayo ndio maeneo tu ya maboresho ambayo inaonyesha ni kwa kiasi gani kamati ya kanuni imesaidia sana. Kama tulivyojiwekea mikakati ya kukabiliana nayo katika mkutano huu, ninaomba sana Secretariat iendelee na utaratibu wetu wa kutuandalia maazimio kwa mfumo wa bango kitita au matrix, ili yale yote tuliyokubaliana yafanyiwe kazi na wahusika ipasavyo. Na hii pengine ingefanyika mapema zaidi tukiwa bado kumbukumbu zetu zikiwa ziko fresh, kwa sababu tukisubiri hadi mwezi mmoja kabla ya mkutano ujao, pengine tutakuwa tumesahau mambo mengi sana. Vile vile mapendekezo na maoni yenu ni lazima yafanyiwe kazi na wale wanaohusika ili mrejesho upatikane mapema kabla ya kikao kingine. Na kuna mambo mengine ambayo hayatasubiri kikao kingine, yanatakiwa yapatiwe majibu na yafanyiwe kazi moja kwa moja. Matarajio yangu ni kuwa kikao cha mwaka cha Mahakama ya Rufani kiwe na kazi ndogo, kikao kijacho kiwe na kazi ndogo tu ya kueleza kuwa yale tuliyokubaliana katika kikao hiki yalitekelezwa na wajumbe wamepata mrejesho mapema. Mwisho kabisa, nirudie tena kuwashukuru wote kwa ushiriki wenu mzuri katika mkutano huu. Ninawatakia safari njema mnaporudi katika vituo vyenu vya kazi. Baada ya kusema hayo, ninatamka rasmi kwamba mkutano huu umeahirishwa hadi siku na tarehe itakayopangwa baadaye. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Rudini nyumbani kwa usalama.